Chama cha Wanasheria Afrika Mashariki kimesema ni wakati muafaka sasa kwa wanasheria kufanya kazi pamoja ili kuunda kampuni kubwa itakayohusisha wataalamu wa sheria ili waweze kuchangamkia fursa zilizopo kwenye bomba la mafuta ghafi la Afrika Mashariki EACOP linalotoka Uganda hadi Tanzania. Kwa mujibu wa chama hicho, kampuni nyingi za uwakili ni ndogo na hazina mawakili wa kutosha na kwamba mradi wa bomba hilo ni mkubwa na unahitaji wanasheria wengi wenye ujuzi tofauti. Kwa upande wake, rais wa chama hicho Bernard Oundo amesema hata kama hawatashiriki moja kwa moja, wanaweza kufanya kazi pamoja kama ubia na makampuni mengine ya kigeni ili ujuzi watakaopata uwe na manufaa kwao, hata wakati fursa nyingine zitakapokuja waweze kuzichangamkia na kufanya kazi kwa weledi.
This conference today has been organized to discuss the opportunities in the oil and gas sector, specifically the East African Crude Oil Pipeline. We are sharing on how we can be able to harness the opportunities on the East African Crude Oil Pipeline. So this afternoon, we have speakers from the Association of Oil and Gas Service Providers. We also have representation from Tanzania Petroleum and Development Corporation. And we also have lawyers who have already participating by giving advice on the crude oil pipeline. So one of the things that we are appealing to our members first is to try and synergize. Let's synergize, let's come together. Because sometimes our firms are too small. You practice in a firm where you're just the only advocate with about 3 lawyers. These projects are big. They require a lot of lawyers. And therefore, we are appealing to our members to come together so that we create firms that are bigger. Even if you're not coming together physically, you work together in a joint venture. You can work together in a joint venture with another law firm, or you can work together in a joint venture with a foreign law firm, so that the skills are also able to be transferred to you, so that when the next opportunity comes, you actually can be able to do the transaction. So we are going to share experiences, and we are going to build networks between Uganda and Tanzania. Remember, the crude oil pipeline is coming from Uganda and ending in Tanga, Tanzania. It means that there are going to be opportunities along the line. It means that we can be able to advise our clients. To be able to do that, we need to build synergies between Uganda and Tanzanian lawyers. As the East Africa Law Society, we are taking that front and leading that front to say Uganda and Tanzanian lawyers using the East Africa Law Society, let's come together, work together, and harness the opportunities along the crude oil pipeline.
Mimi naitwa Abdul Samad Abdulrahim, ni mwanzilishi na ni mwenyekiti wa jumuiya watoa huduma katika sekta ya mafuta na gesi Tanzania. Tupo leo tumeunganika na Tanzania Law Society, lakini vile vile na East Africa Law Society kuorodhesha fursa zilizopo katika nafasi mbalimbali katika uwekezaji katika mafuta na gesi ambao tunasema energy, oil and gas. Kitu kikubwa tulichokutana hapa leo ni kwamba maloya wana mchango mkubwa sana katika sekta ya mafuta na gesi, kwa sababu wao ndio wanakuwa first contact na hawa wawekezaji. Kwa hiyo tulichokifanya leo, tumekuja kukutana hapa kwa kwanza kuorodhesha fursa zilizopo katika mnyororo mzima wa thamani wa mafuta na gesi. Kama mnavyojua, waandishi wa habari na ndugu wananchi, tuna mradi wa bomba la mafuta ambao mikataba yote imesainiwa, shughuli zote zimemaliza na watu wapo katika field. Watu wapo, wawekezaji tayari wameshakuja Tanzania, wameanza kazi. Bomba la mafuta limeanza. Sasa je, hizi fursa watu wanazielewa? Je, hizi fursa zinawafikia Watanzania? Kwa hiyo kwa kupitia kongamano hili la tunasema lawyers, wanasheria wote, tunataka tuhakikishe Fursa hizi wanazielewa, lakini vile vile kuna fursa ambazo zipo katika wakandarasi. Kuna yaani tunasema contractors, kuna subcontractors, kuna wawekezaji wepi ambao sasa hivi wanakuja katika hili kuna bomba la mafuta ambalo litajengwa bomba la gesi ambalo litatoka Tanzania kwenda Kenya, Tanzania kwenda Uganda. Hizi fursa zote lazima Watanzania waweze kuelewa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuorodhesha hizi fursa, na kuna ndugu zetu vile vile wa serikali hapa na TPDC na wengine vile vile wataweza kuonesha hizi fursa. Lakini vile vile ni kumhamasisha mwanasheria pale ambapo investor anakuja, usikae tu, usipakate fursa, mweleweshe Mtanzania mwingine, mweleweshe mtu wa chini, mfanya biashara, ili kushirikiana kwa pamoja baina ya association yetu ya jumuiya watoa huduma na wanasheria, kwa sababu wao ndio wanaokutana na hawa wawekezaji.
Mimi naitwa Grace Joachim, natokea kampuni ya mawakili ya Joachim and Jacobs Attorneys. Tumekuja hapa kushiriki kujua fursa zilizoko kwenye bomba la mafuta, ambapo tunaamini kwamba kuna fursa nyingi sana kwa mawakili, na kama tulivyoelezwa hapo ndani, wingi wetu na umoja wetu utatusaidia kupata fursa. Sisi kama Watanzania na nchi nyingine za Afrika Mashariki tunaendelea kukua. Tukijikita kwenye mambo kama haya, tutaondokana na kazi zilizoko ndani ya nchi zetu kufanywa na makampuni kutoka nje. Kwa fursa kama hizi ni muhimu sana kushiriki, kujua nini kinaendelea, nini kinatakiwa tufanye, ili sisi tuwe mstari wa mbele kufanya hizi shughuli na sio kuleta mashirika kutoka nje yaje kufanya kazi na sisi ambao ndo sheria zetu, ndo nyumbani kwetu. Kwa hiyo ni fursa muhimu sana ambazo tungeshiriki kwa wingi wetu, na East Africa Law Society na society za ndani za nchi zetu zingekuwa zina organize vitu kama hivi, kwa sababu kuna fursa mbalimbali. Tumeelezwa hapo kwenye madini, tusifanye kazi za makaratasi, mikataba ya kazi, sijui tufanye mambo makubwa, tu organize, tufanye structuring ya pesa. Tanzania tuna miradi mingi sana ya kimkakati ambayo Mheshimiwa Rais anaikuza, anaiendeleza. Nani anawasaidia wawekezaji? Kwa hiyo tukijituma, bomba la mafuta ni mojawapo, lakini tuna Stiegler's, tuna Standard Gauge ambazo tukikuja pamoja kwa umoja wetu, kwa namba zetu, tukafanya mambo tunayafanya sisi nchini kwetu, tukasupport maendeleo ya taifa kama Mheshimiwa Rais anavyotupeleka nchi yetu.